Kristo Yesu Mwokozi asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo imekuwa juu yetu tena hata alfajiri ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu namshukuru Mungu tena, naomba tukamwombe Mungu alafu tukafungue ibada yetu na tuendelee tena. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema yako ya ajabu, neema yako ya pekee ambayo Bwana ni ndani ya hiyo neema ndio tumelindwa hata sasa tuko salama. Asante Bwana Yesu kwa sababu kila jambo jema e Bwana katika maisha yetu e Bwana tangu Kristo Yesu kuja duniani umeyaweka ndani ya neema. Ndani ya neema tunapata mambo yote. Lihimidiwe jina lako takatifu, Mungu mwenye haki. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya pendo lako. Naomba tena Bwana asubuhi ya leo Mungu mwenye haki ukaseme nasi tena e Bwana. Baba, tunahitaji kuisikia sauti yako kwa mara nyingine tena Mfalme, ukaendelea kuzungumza nasi Bwana, kwa kuwa ni kweli hatuwezi bila wewe kuzungumza nasi. Sauti yako ni uponyaji, sauti yako ni nguvu, sauti yako e Bwana ni kila kitu katika maisha yetu. Mfalme Bwana, tunakuomba ukazungumze nasi tena this morning kwa wakati mwingine na kwa namna nyingine tena Bwana, katika jina lenye uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo Mwokozi, namnyamazisha shetani aliyezoea kuharibu na kusambaratisha neema yako na kusambaratisha mawazo yetu wakati wa neno lako. Mungu mwenye haki, ninavuruga mipango yake, naisambaratishia mbali katika jina la Yesu. Hali Roho Mtakatifu, nakuomba Bwana ukaseme na mmoja mmoja, ukaseme nasi Bwana Baba, ukaendelea kutuelewesha kile ambacho unataka kwa utukufu wako, katika jina lenye thamani kubwa la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bado ninasikia kusisitiza baadhi ya mambo na naomba nizungumze kidogo leo tena katika jina la Yesu na kwa vile ambavyo Mungu atatupa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ya vile ambavyo anazungumza na sisi, na zaidi sana kwa habari au kwa sababu ya mipango yake ambayo au makusudi yake, madhumuni yake alionayo juu yetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Amba niseme hivi kwamba, na nimesema mara kadhaa na nirudie tena kwamba, hebu tafadhali, umekuwa mtu wa kawaida kawaida 25 na kurudi nyuma kule. Hebu nikuombe mwaka huu 26 kuendelea, tafadhali hebu kataa kuwa mtu wa kawaida. Yes, dhamiria kutokuwa mtu wa kawaida, dhamiria kubadilika kuwa mtu ambaye uko na mazao, uko na matunda mema sana katika Kristo Yesu. Dhamiria kuwa mtu ambaye sio wa kawaida, kwa sababu nisikilize kitu kimoja. Unajua kuna watu ambao wamekuwa wanawaambia watu, wamekuwa wakiwafundisha watu kwamba neema imemaliza kila kitu, ndani ya neema kila kitu kimemalizika. Na mtu mmoja alidiriki kusema kwamba hata mtu akifanya dhambi haimuondolei uwana. Nataka nikuambie kitu kimoja, neema ya Mungu si ya kupiga mateke namna hiyo. Sio ya kupiga mateke namna hiyo. Acha kukaa kwenye hali ya kawaida. Yaani inawezekana hata ufanye dhambi lakini unakaa kawaida kawaida. Nikuombe, hebu badilika, amua kuwa mtu ambaye si wa kawaida. Amua kubadilika, upgrade yourself. Amua kuwa mtu mwingine, amua kupandisha viwango vyako, amua kupandisha thamani yako kwenye ulimwengu wa roho. Pandisha thamani yako, ongeza viwango vyako Bwana. Hebu amua kubadilika, amua kuwa mtu mwingine, amua kuwa mtu wa viwango vingine, amua kuwa mtu wa viwango vya juu zaidi. Kwa sababu nisikilize kitu kimoja. Na watu ambao wanafundisha kwamba neema imemaliza kila kitu, kwa hiyo mtu akae tu ndee. Yaani wewe utakuwa unang'ethia tu, unakaa unang'ethia tu, yani kwa sababu neema imemaliza kila kitu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba neema ya Mungu haijamaliza kama ambavyo watu wanasema kwamba kwa hiyo unaweza kufanya chochote, unaweza kukaa vyovyote kwa sababu kuna neema. Hapana, sio hivyo. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kama kumewahi kuwa na sheria kali, Torati haikuwa kali, sheria ya neema ndio kali zaidi. Sasa nataka nikwambie, mwongozo wa neema ndio mwongozo mkali zaidi kuliko mwongozo wa Torati. Mwongozo wa neema ni mkali zaidi kuliko mwongozo wa nini? Wa Torati. Mwongozo wa Torati ulikuwa mwilini, lakini mwongozo wa neema uko rohoni. Ni upi wenye nguvu? Mwongozo wa neema una nguvu zaidi. Yaani sheria ya neema ni kali, ina nguvu zaidi kuliko sheria ya Torati. Bwana Yesu na atusaidie sana.
Na hii ni muhimu sana ukajua. Kwa sababu kuna neema ya Mungu, usikae tu nde ukakaa tu unang'evya ng'evya. Hapana ng'evya kwa sababu ati kuna neema ya Mungu. Hapana shangaa shangaa. Kwa sababu hii hoja kubwa ambayo nataka uelewe ni hivi: neema ya Mungu haifanyi kazi bila maamuzi ya mtu. Narudia tena kwa namna nyingine, nasema hebu kwa mara nyingine niseme hivi, neema ya Mungu inafanya kazi na maamuzi ya moyo wako. Kama moyo wako hujafanya maamuzi, neema ya Mungu haitakusaidia kitu yoyote. Maana kama ingelikuwa ni hivyo, kusingelikuwa na haja ya watu kuongozwa sala ya toba. Kitendo cha Yesu kufa msalabani ni hiki kipindi tunachoishi baada ya Kristo Yesu. Tunaishi kipindi cha neema. Watu wote wangekuwa wanaishi maisha masafi wote. Lakini kwa sababu ni lazima ufanye maamuzi, ndio neema ya Mungu ikusaidie. Yaani unafanya maamuzi wewe, neema ya Mungu ikuvushe mahali ambako umeshindwa kuvuka. Lakini lazima ufanye kwanza maamuzi, uamue kwamba mimi nimeamua 1 2 3. Neema ya Mungu inachukua hatamu, neema ya Mungu inachukua nafasi kukusaidia. Lakini bila kufanya maamuzi, neema ya Mungu haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo usidanganywe wale watu wanaosema hata ukifanya dhambi ni kama tu mbuzi, yani ni kama mtu anayeigiza kulia kama mbuzi. Sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Neema ya Mungu inahitaji maamuzi thabiti. Amua kusimama na uendelee. Wala sio torati inayosema habari ya uvuguvugu, ila ni neema inayosema habari ya uvuguvugu kwamba utatapikwa. Nataka nikwambie, kwa nakwambia amua kutokuwa mtu wa kawaida. Kama umeamua kuwa moto, just be fire, be hot. Kuwa moto kabisa. Hata kukaa pale katikati, warm. Usiokuwa warm, hapana. Kuwa moto kabisa, kuwa hot kabisa, ama gold kabisa, freeze kabisa. Kama ni baridi, freeze kabisa. Lakini kama ni moto, just be hot. Kuwa moto kabisa, chemka, boil kabisa, chemka kama ni moto. Umeamua kuwa moto, burn kabisa. Lakini kama umeamua kuwa baridi, freeze, ganda kabisa. Usikae hapa katikati, kwa sababu hapa katikati hakuna mwenyewe. Yaani kuna watu wanaishi maisha shetani hamjui wala Mungu hamjui. Yaani unakaa hapo katikati, huku Mungu kidogo, huku shetani kidogo. Hapana. Yaani hiyo biashara hakuna. Amua kukaa straight 26. Amua kukaa upande mmoja. Nami nikushauri, amua kuwa moto kabisa. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili ambao hawatauingia kabisa. Roho Mtakatifu aliniambia sio siku nyingi, akaniambia watu wawili ambao hawatauingia kabisa, hawatauingia kabisa uzima wa milele, ufalme wa Mungu, hawatauingia kabisa, hawataingia mbinguni kabisa. Watu wa aina mbili, watu hao wawili hawataingia mbinguni kabisa. Mtu wa kwanza ni mtu warm, mtu ambaye ni vuguvugu, huyo hataingia kabisa, hataingia. Maana Yesu anasema hivi, heri ungekuwa baridi kabisa au moto, lakini kwa kuwa uvuguvugu nitakutapika. Hana kazi na vuguvugu. Nataka uelewe katika jina la Yesu. Nasema hivi, Yesu hana kazi na watu vuguvugu. Yesu hana kazi na watu vuguvugu. Kwa Yesu watu vuguvugu na watu baridi ni kundi moja, sehemu yao ni moja. Hana cha kwamba huyu afadhali, hapana, huyu ni sawa. Sio afadhali, hakuna afadhali, ni sawa au hapana. Basi Yesu asaidie sana. Sasa usikae pale katikati, kichwa ni cha mbuzi, ngozi ya kondoo, kwato za mbuzi. Hapana, kaa namna hiyo, utakuwa mnyama gani? Utakuwa unaelewekaje wewe? Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua na ukaelewa na ukafanya maandalizi mwenyewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amua kuwa moto. Kama hutaki kuwa moto, kuwa baridi kabisa. Lakini mimi nikwambie, usiwe baridi, waka moto katika jina la Yesu. Mungu akupe neema uwe moto. Mwaka huu fanya maamuzi, amua kuwa moto, kwa sababu watu ambao ni vuguvugu hawatauingia kamwe ufalme wa Mungu. Anasema nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hataki watu ambao ni vuguvugu. Kwa hiyo ni muhimu ukaamua, amua kuwa moto kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pandisha viwango vyako, acha kuwa mtu wa kawaida. Naomba niseme na wewe hivi, mpendwa mtumishi wa Mungu, ya kwamba Mungu anatamani na anataka wewe uwe moto kabisa.
Amua kubadilika, uwe mtu mwingine. Iko hivi. Ni kweli kabisa. Hiyo miaka mingine umeikaa kawaida kawaida, lakini sasa hebu amua kuwa mtu mwingine. Amua kubadilika. Amua kuwa mtu wa viwango vingine. Amua kupandisha viwango vyako. Yaani amua kupandisha viwango vyako. Amua kuwa mtu mwingine. Acha kuishi tu ili mradi. Nataka nikwambie utafute mpango wa Mungu. Acha kukaa tu ovyo ovyo. Nataka nikwambie jambo hili kwamba hebu tafuta mwaka huu hata maombi yako badilisha. Usiombe maombi ya kawaida kawaida. Acha kuwa mtu wa kawaida kawaida ambaye unakubaliana na vitu vya kawaida. Hapana. Yaani usikubaliane na vitu vya kawaida, acha kuwa mtu wa kawaida. Amua kubadilika kabisa. Amua kupanda viwango kwa jina la Yesu. Na Mungu akupe hii neema. Mimi nakuombea, fanya maamuzi na kuombea, Mungu atakupa hii neema kwa jina la Yesu. Uwe mtu mwingine kabisa. Amua kuwa mtu mwingine. Kuna mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi maana yake ni uchungu, huzuni. Yaani maana yake ni shida, ni taabu. Ndio maana ya jina Jabesi. Lakini angalia, nataka uelewe jambo hili moja. Wazazi walimuita Jabesi na ikaisha, wao wakanyamaza. Lakini baadaye Jabesi anakuja kugundua, no, oh, shida yangu ni hili jina. Kuna kitu ambacho nataka uelewe. Jabesi anaamua, nitapandisha viwango vyangu. Si kama kuna mtu anaelewa. Yabesi mwenyewe anaamua, nitavipandisha viwango vyangu, siwezi kuwa hivi. Akaamua navipandisha viwango. Nafanyaje? Biblia inaeleza, inatumia neno zuri, anasema akamlingana Bwana. Yabesi akamlingana Bwana. Na mimi nataka nikwambie na wewe, mlingane Bwana. Mwaka huu 26, amua kumlingana Bwana, amua kumwendea mzima mzima, amua kwenda mbele zake, amua kwenda mbele zake. Acha tu kuomba kwa sababu unajua kuomba. Nasema hivi, fika miguuni pake muhojiane. Acha kuomba kawaida. Kuna wakati unaweza kudhani umeomba, kumbe hujaomba. Kwa sababu maombi yako hayakuwa na breakthrough, hayakuwa na mpenyo. Nisikilize. Naomba unisamehe. Wakati mwingine kuna mambo mengine ambayo umeyaombea muda mrefu na hayajapata majibu. Naomba nikuambie hivi, Mungu anatafuta hiki kitu hapa. Sikia. Mungu anatafuta kukufanyia maandalizi. Sikia, kwa sababu Mungu anaona moyo wako haujaandaliwa. Kweli umeomba Mungu akupe mali, unaomba sana, unakesha, unafunga, unafanya, unataka Mungu akupe hela nyingi. Unaona, unataka Mungu akupe hela nyingi, mpaka umeweka nadhiri, Mungu utakaponipa nitasaidia wenye shida, nitafanya, nitafanya, lakini bado Mungu hakupi. Kwa nini Mungu hajafanya? Kuna mambo mengine ambayo umeyaombea kwa muda mrefu, kuanzia 25 kurudi nyuma, hayajapata majibu. Ni kwa sababu pengine Mungu hajakufanyia maandalizi. Huna maandalizi. Mungu anaona. Mungu anaona. Akikupatia mtapotezana. Naomba nikuhakikishie, Mungu anakupenda wewe kuliko maisha yako. Narudia, Mungu anakupenda wewe pro, anakupenda kuliko maisha yako. Hajalishi sana vile unateseka duniani, anakupenda zaidi. Hataki kukupoteza. Anaona ni afadhali mwili wako utaabike, lakini asikupoteze, asipoteze nafsi yako. Kwa kuna mambo mengine umeomba kwa muda mrefu, Mungu hajajibu. Naomba pandisha viwango. Inawezekana ni kwa sababu Mungu anaona huna maandalizi, hujaandaliwa. Moyo wako hauna uwezo wa kumiliki hela na ukaendelea kumcha Mungu, huwezi. Mungu anaona una ile shida ambayo Waswahili wanasema pata hela tujue tabia yako. Kuna vimbegu viko ndani yako ambavyo hata wewe mwenyewe hujui kama vipo. Anaviona. Anaona akikupa hela vile vimbegu vitaota na wewe utaharibika. Kuna watu hawakuwa wanakunywa pombe, walivyopata hela wameanza kuwa walevi. Kwa nini? Vimbegu ya ulevi ilikuwepo, tatizo ilikuwa ni umaskini. Kuna watu ambao wala hawakuwa na hela, walikuwa wametulia kwenye ndoa zao, wamepata hela, wamekuwa na michepuko kibao, wamekuwa mamalaya, wamekuwa makahaba. Kwa nini? Tatizo ile mbegu ilikuwepo, lakini haikuweza kufanya kazi kwa sababu ya umaskini. Kwa hiyo Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka amua kwenda mbele zake. Kama kuna mambo umemuomba Mungu kwa muda mrefu hujapata majibu yake, 2026, just go before the Lord. Yes, bow down before his throne and speak to him. Argue together with him. Yesu asifiwe.
Pandisha viwango vyako, nenda mbele za Mungu, tafuta muda wako, kama ni siku moja, mbili, tatu, wiki, kaa mbele zake, muulize, Baba, what's wrong? Kuna shida gani baba yangu? Muulize, maana atakueleza. Si kama kuna mtu anaelewa hii Kiswahili. Pandisha viwango vyako. Kuna mambo mengine imeshindikana kupata majibu. Hata ungefunga, Mungu hatakupa kama moyo wako haujaandaliwa. Mungu anaangalia. Yesu na atusaidie. Hawezi kukubali kukupoteza kwa namna yoyote. Anaona afadhali unaomba gari, anaona afadhali utembee kwa miguu. Atakupa hela za kununua viatu, lakini gari hakupi. Maana najua akikupa gari ndio itakuwa sehemu ya kukaa na wadada humo. Anajua ndio itakuwa sehemu ya kuwatukania wengine humo na kuwaita maskini. Yesu atusaidie sana. Jamani, Yesu atusaidie sana. Kwa nataka uelewe, na Mungu anapokupa kumbuka. Ndio maana nakwambia nenda mbele za Mungu, tafuta muda wako. Nenda mbele za Mungu, jidhabihu, tafuta muda wako. Jamani, ni gharama. Tafuta, amua kuwa mtu mwingine. Inawezekanaje? Amua kwenda mbele za Mungu. Amua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Acha kuomba tu ili mradi. Kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26 tutasoma pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu ukaelewa, acha tu kukaa kuwa mtu wa kawaida. Yesu apewe utukufu mwingi sana. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26 anasema hivi, unikumbushe, unikumbushe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambao huwa mimi nawaitaga reminders. Reminders. Wale watu wanaopenda wanakuambia huwezi kuomba bila neno la Mungu na vitu kama hivyo. Ni kweli, ni sahihi, ni sahihi, ni kweli. Lakini namna yao, wewe utakuta anatembea, anaomba Mungu, anatembea ameshika Biblia, anamwambia Mungu hapa. Ni kweli kabisa na ni sawa. Lakini nataka nikuambie jambo moja. Mungu anasema hivi, unikumbushe. Anaposema unikumbushe, haimaanishi kwamba amesahau. Kwa nini Mungu ametuwekea kipengele cha kuomba? Hivi ni kwamba hajui mahitaji yetu? Kwa nini Mungu ametupa nafasi au anatutengenezea mazingira ya kwamba tunahitajika kuomba au anatuambia tuombe ndio tupate? Unadhani kwamba Mungu hajui mahitaji yetu? Naomba usikie vizuri. Mungu sio kwamba hajui mahitaji yetu. Kwa nini ametuwekea sasa tuombe? Si angetupatia tu, maana anajua mahitaji yetu. Lakini kwa nini anatuwekea tuombe? Anatuambia tuombe kwa sababu hii. Anachotafuta sana ni muda wangu na yeye. Anachotafuta sana ni muda wako wewe na Mungu. Anautafuta muda wako. Kwa sababu ndio maana nakwambia omba lolote. Kwa nini nakwambia uombe lolote wakati ana uwezo wa kufanya na anayajua yote? Kwa nini mpaka uombe? Anataka muda wako na wewe. Muda wako na yeye. Anataka ukae na yeye. Ndio maana kuwekea kipengele cha kuomba ni ili upate nafasi ya kukaa naye, ili apate nafasi ya kukaa na wewe. Na kwenye kukaa na wewe uwe na uhakika. Nakwambia hivi tena, unapoamua kuomba uwe na uhakika kabla Mungu hajajibu mahitaji yako, anataka kufanyia kwanza maandalizi, anatengeneza mazingira ya kumweka mtoto atakayezaliwa. Narudia tena, ule muujiza au kile unachokitaka kinahesabiwa kama katoto kachanga. Kwa hiyo kabla hakajaletwa, kabla hakajafikishwa, kanatengenezewa kwanza mazingira. Oh! Elewa, my bro, my sister, acha kutumia muda wako vibaya. Acha. Kanatengenezewa kwanza mazingira. Mazingira yanatengenezwa na nani? Na mzazi. Hata nyie wajawazito mnajua, huwa mnaambiwa siku zote. Na wazazi mnajua, mnaambiwa. Na wizara ya afya, fanya maandalizi, fanya maandalizi kwanza. Fanya maandalizi. Andaa mtoto atazaliwaje? Andaa namna mama kwenda kliniki, namna kwenda kujifungua, andaa.
Kwa nini unamwandalia mtoto kabla hajatokea? Unamwandalia mazingira. Hata Mungu ni vile vile, wakati anajiandaa kujibu mahitaji yako, kabla hajakupatia kile kitu ambacho unaomba, ambacho ni kama katoto, ambako ni Samueli wako, ambako ni Isaac wako, kabla hajakupatia anatengeneza kwanza mazingira. Ili atengeneze mazingira, anataka muda na wewe, na ndio maana nakwambia unikumbushe. Oh, haleluya. Rakamanda rabashaka regedi manda rabashaka radadi. Haleluya, unastahili Bwana. Narudia tena, Mungu anakatengenezea mazingira, anatengenezea mazingira majibu yake yale ambayo atakupatia, anayatengenezea mazingira ambayo ni kazi yake kukupatia. Akisha kupatia ile kukupa ni kazi yake, kwa sababu ni kazi yake, hawezi kupa kazi yake iharibike. Anataka akutengenezea mazingira. Kuna vile mtu anaelewa hapa, nasema kuna vile mtu anaelewa hapa. Yesu asifiwe. Anakutengenezea mazingira. Kwa hiyo kabla hajatengeneza mazingira, hayo mazingira kabla hajakupatia, anapotengeneza mazingira anakuambia unikumbushe. Unaponikumbusha haina maana kwamba mimi nimesahau. Na hii naomba tuimalize leo katika jina la Yesu. Na Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Naamini itakuwa kipengele cha mwisho kwa habari ya ujumbe wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. So Mungu atupe neema. Nataka uelewe vizuri. Nataka ukamata hii kitu sawa sawa katika jina la Yesu. Anasema unikumbushe. Kukumbusha manake anatengeneza mazingira ya kila anachokupatia kikae mahali salama. Si kwa sababu ya wewe kuasi. Yesu na atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. So anasema unikumbushe. Sasa ukishanikumbusha, umekuja mbele zangu, Baba, leo niko hapa, niko mbele zako, nimekuja. Na unapoenda pale, unajua kuna kitu napenda kusema, nisikize. Kama kuna mambo umeomba, naomba nikuambie hivi. Kama kuna mambo umeomba kwa muda mrefu na hajapata majibu, naomba nikuambie hivi. Panda kwenye chumba cha mikutano. Ndio, panda madhabahuni, panda mahali pa juu, panda mahali pa juu, panda mahali pa juu. Nenda kwenye chumba chake cha mikutano, kutana naye pale. Na kwenye chumba cha mikutano huwa ni yeye anakuita, sio wewe unamuita. Yeye ndiye mwenyekiti wa kikao. Yeye ndiye mwenyekiti wa kikao. Panda, panda mahali pa siri. Panda kwenye chumba chake cha siri. Panda kwenye chumba cha mikutano. Panda hapo. Panda kwenye chumba chake cha mikutano. Mkutane hapo. Na unapofika pale, yeye ndiye ana ajenda. Watu wengi tumezoea. Tunapoenda mbele za Mungu tunaenda kuomba. Mara nyingi sana tumezoea. Sisi ndio tunaweka mahitaji yetu hapo. Nisikilize, kama yeye ndiye mwenyekiti wa kikao, atalete ajenda. Wajumbe hatunaga ajenda za kikao. Sisi ni wajumbe kwenye kikao cha Bwana. Sisi tumeitwa, sisi ni wajumbe. Yeye ndiye mwenyekiti, wataweke ajenda zake mezani. Hata tumsikilize. Yaani unapokwenda mbele za Mungu, wacha kuweka kipaumbele cha kusikilizwa, weka kipaumbele cha kumsikia Mungu kwanza. 2026 nasema hivi, panda mnarani, panda juu ya mnara, panda mahali pasiri, nenda mbele zake, panda kwenye chumba chake cha mikutano. Ukienda pale, nisikilize, hata aweke agenda, hata aweke agenda zake mezani. Sikilize. Haleluya. Penda sana kumsikiliza Mungu. Penda kumsikiliza zaidi kuliko ambavyo unaweza kuzungumza kwake. Yaani penda kumsikiliza kuliko kuzungumza. Yesu asifiwe. Kwa hiyo panda mahali pasiri, panda. Kwenye Zaburi ya 91 anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Zinawekwa sifa nyingine nyingi pale chini. Yesu asifiwe. Yeye aketie mahali pasiri. Nasema hivi, kuna mambo umeombea haujapata majibu. Mwaka huu 26 mwanzo huu, panda mahali pasiri, panda pale. Na ukifika kwenye chumba chake cha mikutano, hata kuweka ajenda zako mezani, hata aseme, wataweka ajenda zake mezani. Shida kubwa ni kwamba tunapoenda mbele za Mungu kuomba, sisi ndio tuna maelezo tunatoa, tumeandika li ajenda refu, barua. Pole. Unapoenda mbele za Mungu, tulia akuambie. Akishakuambia, hata usipoomba, ukiondoka unayo majibu yako. Narudia tena, tulia akuambie unapoenda mbele zake. Anapokuambia, akimaliza kukuambia, hata usipoeleza mahitaji yako, unayo majibu yako. Oh, kabisa, elewa hii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe sana kabisa. Hivi ndivyo ilivyo.
Anasema hivi ndivyo ilivyo. So anasema unikumbushe. Baada ya kunikumbusha, elewa, kuna mambo matatu pale ya msingi. Kumkumbusha, jambo la kwanza. Jambo la pili anasema ukishanikumbusha nataka tuhojiane. Yesu asifiwe. Nataka tuhojiane. Alafu la tatu anasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Iko hivi, unapomkumbusha, unapoenda kuomba, msikilize. Ndio maana nasema kuhojiana. Sasa watu wengi huwa tunakivuka kipengele cha kuhojiana. Tunaenda tu tunakumbusha na Biblia yetu kubwa, tunakumbusha, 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 tunamaliza kukumbusha, tunaeleza mahitaji yetu, tunaeleza haja zetu. Tukishamaliza kueleza mambo yetu tunaondoka. Kipengele cha kuhojiana ndio kimebeba majibu. Narudia tena, kipengele kile cha pili cha kwamba unikumbusha, alafu cha pili tuhojiane. Kile cha kuhojiana ndio kimebeba ukubwa wa majibu, ndio kimebeba ndio au hapana. Hicho kipengele cha kuhojiana. Oh, nisikilize na kuambia mwanadamu wa leo, kipengele kile cha kuhojiana ndicho kimebeba majibu ya maombi yako. Haleluya. Nikumbushe, tuhojiane. Kipengele cha kuhojiana ndio kimebeba majibu, ndio kinaamua utapata unachoomba au upati. So 26, upgrade yourself my sister. Panda viwango, pandisha viwango vyako. Acha kuomba tu ili mradi. Acha kufanya ili mradi. Hapana. Eti neema imemaliza. No. Nenda pale. Anasema unikumbushe, ukishanikumbusha nataka tuhojiane. Sikia, nenda kamuulize Paulo. Pigie simu muulize Paulo. Atakwambia. Paulo mtume anakuwa na mwiba, anaishi nao kwenye mwili wake. Biblia inasema nikamsihi Bwana. Paulo anasema akamsihi Bwana mara tatu. Lakini kwa kuwa alikuwa akimsihi, alikuwa kwenye chumba chake cha mikutano. Walikuwa wanahojiana. Wakati anamwambia Paulo, umeomba hata wafu wamefufuka na watafufuka zaidi, lakini kwenye huu mwiba hauondoki, neema yangu inakutosha. Yesu atusaidie sana. Mwiba hauondoki, neema inakutosha. Yesu atusaidie. Kipengele cha kuhojiana, naomba uelewe leo, ndicho kimebeba majibu ya maombi yako. Kama haufikii kwenye kipengele cha kuhojiana, acha kuomba. Wewe omba tu ugali, omba hivyo. Na ugali huna haja ya kuomba. Jamani, maisha ya kula na kunywa ni mfumo, haihitaji akili yako. Huo mfumo unaendeshwa na mwenyewe kuutengeneza mfumo ambaye ni Mungu mwenyewe. Kula na kunywa sio wewe ulibuni. Hiyo ndio maana Mungu aliumba chakula kabla ya tumbo. Kwa sababu gani? Yeye ndiye alibuni tumbo. Kwa hiyo ni mfumo, hata uhitaji kuomba, hata usipoomba utakula tu. Ndio maana hata madevoshers wanakula. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kutafuta. Anaposema unikumbushe, narudia tena, si kwamba hakumbuki au si kwamba hajui, no, ni kwa sababu anataka muda wako na yeye. Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kumkumbusha, hojiana naye, na baada ya kuhojiana naye sasa hapo eleza mambo yako. Baada ya kueleza mambo yako hapo, nenda nyumbani. Hata usipoeleza, ni mkishahojiana tu, majibu yako hapo tayari. Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki kuelewa, naenda kamuulize Suleiman. Mfuate muulize, eti Suleiman mfalme, ilikuwaje Mungu alipokuambia omba lolote? Mungu alimpa mpaka yale ambayo hakuwa ameomba wala kuyataja, pengine hata hakuwa anafikiria, lakini Mungu alimpa. Yesu asifiwe. Kipengele cha kuhojiana kinaleta matengenezo. Tunatengenezwa, mioyo yetu inatengenezwa kwa ajili ya kile ambacho Mungu anataka kutupatia. Na mimi nataka ufahamu jambo hili. Kuna watu ambao Mungu ameweka duniani, amewaandaa tu kuwapa hela. Yaani wameandaliwa tu kupewa hela. Yaani watakuwa matajiri tu. Yaani watakuwa tu na hela. Kwa nini? Na hao watu ambao ni wa namna hiyo wapo tu. Na kuna wengine ambao mpaka waombe watafute. Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu atakuwa tajiri, lakini sio kila mtu ataishi kwa shida. Narudia tena, sio kila mtu atakuwa tajiri, lakini sio maisha shida. Sio kila mtu atakuwa tajiri, lakini sio kuteseka. Bwana Yesu na atusaidie sana.
Kuna mambo ambayo inawezekana umeombea mwaka 25 na hujapata majibu yake. Mwaka huu tafuta nafasi yako. Mwanzo huu wa mwaka tafuta muda wako, wewe na Mungu, wewe na yeye, mpate nafasi, muwe na kikao. Kishafika pale, yeye ndiye mwenyekiti wa kikao, acha aseme. Bwana Yesu asifiwe. Cha tukapata nafasi ya kuomba this morning. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa wema wako. Asante Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa maneno yako ambayo umezungumza nasi katika asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako. Asante Bwana Yesu. Zaidi tupe neema kuyafanya, kuyaishi katika jina la Yesu. Mungu akupe neema, fanya hayo nawe ukaishi kwa utukufu wa Mungu Yesu. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza tena asubuhi ya leo. Tunasema asante. Neema yako ni kubwa, ni kuu mno katika maisha yetu. Jehova, tunasema asante Bwana kwa sababu ya nafasi, wakati, muda na sahihi. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya pendo lako, pendo lako la ajabu, pendo lako lenye nguvu, pendo lako la pekee sana katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza, wewe uketie mahali patakatifu palipoinuka. Asante kwa neema yako Bwana majira haya, alfajiri hii, katika jina la Yesu. Baba, ninakuadhimisha sana, ninakuinua sana kwa kuwa wewe ni Mungu peke yako, unastahili. Naomba Bwana wangu neema yako tena asubuhi ya leo. Baba, ninakuomba neema yako na iwe juu yangu, neema yako na iwe juu yetu, e Bwana. Wako watoto wako ambao wako maeneo mbalimbali, wako wakiomba majira haya. Baba, katika jina la Yesu ninaomba neema yako na iwe juu ya kila mmoja kwa jina takatifu la Kristo Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Baba, ninaomba neema yako na iwe juu ya kila mtu, e Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana kaomba ukaseme na kila mtu kwa jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, tunaihitaji sana neema yako, mfalme wa utukufu. Tunakuhitaji wewe e Bwana, kwamba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika asubuhi ya leo Mfalme, tunahitaji e Bwana neema yako iwe juu yetu tena. Baba, tunaomba kibali machoni pako Mfalme, kwamba e Bwana mabwana ukatutengeneze tuwe kile ambacho ulikitaka, ulikikusudia, ulikidhamiria. E Bwana wangu, tunataka kuwa hicho, Mfalme wa amani. Yesu, tunakuomba ukatutengeneze e Bwana mabwana, kwamba tuwe kile ambacho wewe ulikitaka. Mungu mtakatifu, nakuomba kwamba kuna kazi ile ambayo uliifanya msalabani, kazi kubwa mno ambayo ndani yake tumezaliwa, ndani yake tumepatikana. E Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu nakuomba Mungu mwenye haki ya kwamba e Bwana, hiyo kazi ya msalaba haikuwa ya bure. Ulikuwa na lengo, ulikuwa na mpango, ulikuwa na dhumuni, ulikuwa na kusudi. Mungu mwenye haki, naomba Bwana kuwa lile kusudi ambalo lilikupeleka msalabani. Nataka kuwa tokeo halisi la kazi ya msalaba, tunataka kuwa matokeo ya kazi ya msalaba e Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, e Bwana wangu na Baba yangu, katika jina takatifu lililoinuliwa lililotukuka mno Bwana, jina la Yesu Mwokozi. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina takatifu la Yesu, e Bwana mabwana, nimekuja mbele zako mtakatifu Mungu wetu na Baba, na kuomba Bwana wangu, pokea utukufu, heshima na dhama, kwa kuwa wewe peke yako ni Baba Mungu na mwenye nguvu. E Bwana, katika maisha yetu tunaomba e Bwana wangu ukatutengeneze Bwana mabwana. Baba, tufinyange upendavyo e Bwana, tuwe kile ambacho wewe ulikitaka, kile ambacho Kristo Yesu ulikikusudia, kile ulichokidhamiria e Bwana. Baba, tunataka kuwa hicho Mfalme, katika jina lenye nguvu la thamani na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu la Yesu, e Mwokozi mfalme wa utukufu, ninakuomba e Bwana mabwana kwamba ukatutengeneze Mungu mwenye haki, e Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Bwana wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu sana, nakuomba Bwana wangu kwamba ukatutengeneze upendavyo, ukatutengeneze utakavyo, Mungu mwenye haki, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Mungu wangu na Baba yangu, kwa jina takatifu la Yesu, e Mwokozi mfalme, Bwana mwamba na nguvu zetu, tumekuja mbele zako Bwana katika muda, saa, majira na dakika hizi, Mungu mwenye haki. E Bwana wangu, tunaomba neema yako na iwe juu yetu Mfalme, tunaomba matengenezo, tunakuomba e Bwana ukatutengeneze upendavyo, uonavyo vyema, uonavyo ni sawa, vile inavyopendeza machoni pako, ilivyo faida. E Bwana Yesu, hivyo hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu mwenye haki. E Bwana, tufanyie matengenezo Mungu mtakatifu, tuwe kile ambacho umekidhamiria, tuwe kile ambacho umekikusudia Mungu mwenye haki. E Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Bwana wangu na Baba, mimi nakuomba Mungu mtakatifu kwamba Jehova, e Bwana, ukatutengeneze upendavyo, ukatutengeneze vile utakavyo, ukatufinyange Bwana vile inavyokufurahisha, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, e Bwana, katika jina la uweza mamlaka takatifu mno la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Bwana wangu Baba, nimekuja mbele zako Katika wakati muda sana dakika hizi, mwenye haki, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu nimekuja kwako Mungu mtakatifu na Bwana, tutengeneze mfalme, tupe kuwa kile ambacho wewe ulikitaka, kuwa kile ambacho wewe ulikifurahia Bwana, tuwe kile ambacho Bwana ni furaha ya moyo wako mfalme. Bwana ukatutengeneze Bwana wangu, tuwe kile ambacho Bwana ulikitaka wewe. Bwana, tukawe tokeo halisi la kazi ya msalaba katika jina lenye nguvu, uweza, mamlaka na nguvu la Yesu Kristo Bwana, la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba nakuomba ukatutengeneze Bwana vile upendavyo. Baba, tunahitaji kuwa kile ambacho wewe ulikitaka. Baba, tupe kuwa furaha yako duniani, ukatupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu nakuomba sana kwamba Baba ukatutengeneze vile upendavyo Bwana, vile inavyopendeza machoni pako mwenye haki Mungu wetu. Bwana, hivyo ndivyo ukatutengeneze Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwamba Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mabwana, ninakuomba neema yako Mungu mtakatifu na iwe juu yetu. Roho Mtakatifu Bwana, kuomba ukazungumze nasi Baba, ukatutengeneze Bwana, tumekuwa furaha yako Mungu mwenye haki. Bwana, mwaka huu 2026 Mungu mwenye haki, tunakuomba Bwana ukatupe neema zaidi, ukatupe neema ya kwenda mbele zaidi Bwana, tupe neema ya kukaribia zaidi Mungu mtakatifu Bwana, ukawe mwaka usiokuwa wa kawaida Bwana katika maisha yetu. Baba, ninakuomba kwamba ukatutengeneze upendavyo Mungu mtakatifu Bwana wangu, tunataka kuwa kile ambacho ulikikusudia. Bwana wangu, tupe kuwa furaha yako mwaka huu katika jina la Yesu, ukatupe kuwa furaha ya moyo wako Mungu wetu na Baba yetu. Baba, tunakuomba Mungu mwenye haki kwamba ukatutengeneze, tupe kuwa furaha yako Bwana Baba katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana wangu kwamba ukatupe kuwa furaha ya moyo wako Mungu wetu, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba mno kwamba ukatutengeneze vile upendavyo. Bwana, tukawe furaha ya moyo wako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi nakuomba sana Bwana kwamba ukatupe neema Mfalme, tupe kuwa kile ambacho ulikitarajia, tupe kuwa kile ambacho ulikikusudia. Bwana, usio mwaka wa kawaida huu, lakini Bwana wangu tukawe na utofauti mkubwa, tuongeze Bwana wangu Baba, wazidishe watoto wako huu mwaka Bwana, wazidishe watoto wako Mfalme. Bwana, kwa habari ya kiroho tuongeze Bwana mabwana Baba, tuongeze kiroho Baba, tuongeze zaidi mbele zako Mungu mtakatifu Bwana, ukatupe kuongezeka, ukatupe Bwana kuongezeka Bwana, because this is a year of abundance. Bwana wangu na Baba yangu, kwa kuwa ni mwaka wa utele, naomba Bwana wangu ukatutengeneze Mfalme wa utukufu Baba, tupe kuwa Bwana kuishi maisha ya bubujiko Bwana, tupe kuongezeka mbele zako Mfalme Bwana, ukatupe Bwana kuongezeka kiroho, tupe kuongezeka kiroho katika jina la Yesu. Bwana, ukatupe kuongezeka kiroho kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Bwana mwamba Mwokozi na nguvu zetu Bwana Baba, tupe kuongezeka kiroho. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba ukatupe kuongezeka kiroho Bwana Baba, tupe kuongezeka kiroho katika jina la Yesu Kristo Bwana wangu, ukatupe kuzidi, ukatupe Bwana kukua na kuongezeka, ukatupe Bwana kusonga mbele, ukatupe Bwana kuzidi mbele zako Mfalme Bwana, kuongezeka kiroho, tupe kuongezeka kiuchumi, tupe kuongezeka Bwana hata kwenye afya zetu Mfalme Bwana wangu, tukadumu Bwana kuwa na afya njema katika jina la Yesu. Linda watoto wako Bwana kwenye maeneo mbalimbali, kwenye kazi zao Bwana, wape kuwa na kibali zaidi, wape kuwa na kibali zaidi, wape kuongezeka zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba, ninakuomba sana mama Mungu mtakatifu Bwana ukatutengeneze. Yesu, nakuomba Bwana wangu ukaongeze watoto wako Bwana, wapiganie hata kwenye afya zao. Yesu, naomba Bwana ulinzi wako Bwana uwe juu ya afya zao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, mimi nakuomba Bwana Yesu kalete mabadiliko kwenye maisha ya watoto wako, lete mabadiliko Bwana, lete mabadiliko Mfalme kwenye maisha ya watoto wako Bwana wangu na Baba yangu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, mimi nakuomba sana Mungu mtakatifu Bwana, ya kwamba Jehova ukawape neema. Bwana, tupe kuongezeka, ongeza maisha ya watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa wakaponywe na kuwa wazima kabisa katika jina lenye nguvu la Yesu. Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Bwana wangu Baba, ninakuomba Mungu mtakatifu kwamba ukashughulike na maisha ya watoto wako Bwana. Tunaomba neema yako Mfalme na iwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuhitaji wewe, tunaomba neema yako Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunakuhitaji wewe na tunaomba neema yako Mungu wetu. Baba yetu, tunaomba ukawe pamoja nasi, tunaomba neema yako Bwana iwe pamoja nasi Mfalme. Bwana Mungu wa utukufu, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunaomba neema yako Bwana wangu, tunaomba mkono wako ulio hodari. Bwana mabwana uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu tunakusihi, Bwana ukazungumze nasi katika jina la Yesu. Huu mwaka Bwana ukawe mwaka wa kuongezeka, ukawe mwaka wa kupanda viwango, ukawe mwaka wa kuzidi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, walinde watoto wako Mfalme. Baba Bwana wangu ukawatetee wale wenye vita kwenye maeneo yao ya kazi. Bwana, wanapigwa vita, hawatakiwi. Iko vita mbalimbali inainuka juu ya maisha yao. Yesu, nakuomba Bwana ukawatetee. Wengine Bwana wanainukiwa na vita kwenye ndoa, wengine wana vita za aina mbalimbali, wengine ni kwenye afya, wengine ni kwenye masomo yao. Kwa jina la Yesu aliye hai, Baba naomba ukawashindie vita hizo. Baba nakuomba ukawashindie vita hizo Mfalme, ukawape neema Bwana ya kukaa mbele zako Mfalme kwa muda mrefu katika jina la Yesu Kristo. Bwana naomba ukawashindie vita hizo. Naomba Bwana ukawashindie, wape kushinda hizo vita Bwana, wape kuwa washindi katika jina la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Bwana. Baba nakuomba ukawape kushinda Bwana wangu kila namna ya vita, washindie watoto wako. Naomba ukawatetee walio wagonjwa, na kuomba ukawaponye. Ukawaponye Bwana walio wagonjwa, waponye, gusa miili yao, ukawaponye Bwana, waondolee mateso. Yesu, tunaomba uzima wako na uwe ndani yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunaomba uzima wako uwe ndani ya watu wako. Naomba Bwana ukaponye, naomba Bwana Yesu ukaguse walio wagonjwa, Bwana ukawaponye, waondolee mateso hayo, waondolee ugonjwa huo, waondolee shida hiyo katika jina lenye thamani kubwa la Yesu Kristo Bwana Mwamba Mwokozi na nguvu zetu Mfalme. Bwana wangu, ninaomba kwamba Mungu mtakatifu ukaonekane kwao Baba, ukadhihirike kipekee katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana Mungu mtakatifu Jehova. Bwana wangu na Baba, ninaomba Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu katika jina la Yesu, naomba Bwana Yesu ukafanya jambo ndani ya maisha ya watoto wako. Yesu, fanya jambo Bwana, ukajitukuze juu yao katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, asante kwa ulinzi wako, asante kwa neema yako. Na Bwana, endelea kutembea na watoto wako Mfalme wanapotoka saa hii Bwana kuelekea katika kazi zao. Baba, naomba ukae pamoja nao, naomba Bwana ukawalinde katika jina lenye thamani kubwa mno la Yesu Kristo Bwana, mwamba Mwokozi na nguvu zetu Bwana Yesu, nakuomba ukawaonekanie. Naomba Bwana Yesu ukawatetee, naomba Bwana Yesu ukawapiganie katika jina lenye thamani kubwa sana na takatifu mno la Yesu Kristo Bwana wangu. Baba, ninakuomba ukaonekane katika jina la thamani la Yesu Kristo. Mwokozi, mwamba na nguvu zetu Jehova, ninakuomba Bwana wangu ukadhihirike Baba, ukaonekane kwao, onekana kwetu Bwana. Linda watoto wako wanaopanda magari Bwana, wanakwenda kwa pikipiki na vyombo vingine. Yesu, naomba ukawalinde, ukawafikisha salama. Naomba Bwana maisha yao yakalindwe mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Tembea katika uwepo wa Bwana, ishi ndani yake. Mapambazuko yetu haya ya kizazi cha wamtafutao Mungu yanaendelea, na Bwana endelee kukupa neema, maisha yako yakapambazuke. Kama kulikuwa na giza, liondoke kuanzia leo kwa jina la Yesu. Pokea neema na baraka za Mungu katika jina la Yesu. Amen.